Basi kwa niaba ya mkurugenzi mkuu mtendaji wa kampuni ya Karantini akishirikiana na mkurugenzi mwenzake Simeon Nchagwa, tuko hapa kukabidhi, nafikiri teacher, ni printing machine, photocopy machine pamoja na kompyuta ambavyo kwa kweli imekuwa ni changamoto sana ndani ya kata ya Mwema, hususan kijiji cha Kubiterere na shule ya msingi ya Kubiterere kwa jumla. Kwa kweli tumeguswa na hili swala ni muda mrefu, baada ya kuwa tumeona matokeo ya shule ya msingi ya Kubiterere huwa hayaridhishi mara kwa mara, tunapanda tunashuka, tunapanda tunashuka. Sasa sisi kama kampuni ya Karantini Kampuni tumewewa na tukaona ni jambo la heri tukashirikiana na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Kubiterere kuja kuwasilisha kitu kama hichi, kifaa kama hichi hapa. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mambo mengi sana, tutayazungumza. Kuna mengine wanaweza kuyafanya kisiasa zaidi, wanasiasa wana mambo yao, lakini sisi nafikiri kwa Karantini Company au Karantini Company kuna baadhi watu wanatufahamu tukoje. Sisi ni watu wa kusema na kutenda. Sisi hatujawahi kuangusha wananchi kwa jumla au wanakata kwa jumla. Sisi ni wachangiaji wa michango wa hali na mali ndani ya kata kwa jumla. Kwa hivyo zoezi hili kwa niaba ya William Karantini napenda kuwasilisha photocopy machine hapa pamoja na kompyuta na pamoja na wino uko hapa, nafikiri mnaweza mkauona, pamoja na rimu ziko hapa bando nzima. Hii gharama nafikiri hii gharama tutaizungumzia. Sisi tumekuja kukabidhi, ambaye ana haja ya kuhoji, sisi tumeliwa tumetoa, hatujaja kutangaza hapa labda ni kiasi gani, iwe 100,000 yenyewe, lakini kwa ambaye labda anajua gharama hii kitu, yeye anajua tumekuja kukabidhi nini hapa. Masuala ya gharama wanasiasa wenyewe watajua, make watasema, make mwaka ndio huu tunao hapa. Zaidi ninachosema ni kwamba kidumu Chama cha Mapinduzi. Mimi ni Nchagwa Karantini, mkurugenzi wa kampuni ya Karantini na vile vile mdau mkubwa wa elimu ndani ya kata ya Mwema, hususan kijiji cha Kubiterere. Mimi kwa kweli kama kampuni ya Karantini tumewiwa na kilichotugusa sana ni matokeo ya shule ya msingi ya Kubiterere. Matokeo yamekuwa sio matokeo mazuri, hayaridhishi mara kwa mara, mara Kubiterere inapanda mara inashuka. Sasa tukaona sisi kama kampuni ya Karantini tufanye nini kuinua elimu. Tukaja shule tukahoji, tukakutana na walimu, mwalimu mkuu pamoja na walimu kwa jumla. Wakatangaza changamoto zilizopo hapa ni mitihani. Mitihani kwa kweli imekuwa ni changamoto. Wazazi kueleza kwamba watoe wachangie kila mara, hali ya kuchangia hela ya kuburuza mitihani imekuwa ni changamoto sana. Tukasema tufanye nini? Tupate kompyuta tuwe tunaburuza mashine na nini mitihani hapa shuleni. Sasa ndio tukaja tukajadiliana na mkurugenzi mkuu ambao ni William Nchagwa Karantini, tukakubaliana kwamba tuje tulete kompyuta hapa shuleni na vyote vya kutype, typing machine hapa shuleni. Kwa hicho ndio kitu
Inagharimu kiasi gani jumla?
jumla tumetumia shilingi milioni 4. Ndio gharama jumla tuliyotumia hapo, kuanzia kwenye kompyuta mpaka typing machine, kila kitu na mpaka wino wote kwa jumla. Hapo zaidi nafikiri ndio kitu ambacho kimetumia.
Kazi. Nadhani nyinyi ni mashahidi, niwashirikisha wajumbe wa kamati ya shule, nilikuwa nawaambia sana kuna moja mbili tatu toka mwaka 2020 kwamba nimefanya moja mbili tatu, nimemuomba ndugu William atusaidie photocopy machine pamoja na kompyuta, lakini vifaa vyote hivi ni vya kisasa. Nadhani baadaye tutavifungua mtaviona viko hapo. Mwaka 2020 kuna changamoto kubwa sana, kwa matokeo yalikuwa mabaya sana kipindi kile, tukawa tunawaza namna gani tunaweza kutoboa jamii na changamoto. Swala la michango ni shida kidogo. Kwa hiyo nilikuwa nawaza sana, unapoagiza wazazi michango inakuwa ni changamoto, wengine wanaitikia, wengine wanasema hivi, maneno yanakuwa mengi. Sasa nikawaza namna gani tunaweza kutoka kwenye hii changamoto.
Ya kusumbuana na wazazi, lakini pia watoto wetu wasonge mbele. Basi nikaenda kwa William nikazungumza naye, nimpelekea barua, alipokea kwa unyenyekevu. Alichonijibu kwamba mwalimu, hamna shida, umepata nini? Vyote nitakupatia. Nimwambia photocopy pamoja na kompyuta. Akaniambia mwalimu, nitakupatia. Basi baada ya hapo nikaendelea kumkumbusha, bwana, kuna moja mbili tatu, lile ahadi yetu imefikia wapi? Lakini alichoniambia, akaniambia bwana, mdogo wangu yupo anaitwa Simeon Karantini. Piga makofi kwa Simeon. Akaniambia mambo yote ana nani? Simeon. Na mimi sikuchoka, nikaanza kumpandia Simeon 1 20 21. Kila siku bwana, imefikia wapi? Tunawasiliana moja mbili tatu. Anasema ana mambo mengi lakini hakuchoka. Na mimi pia sikuchoka, niliendelea kumpigia simu. Kila siku nilikuwa nampigia simu wenzake. Kwa hiyo mimi kwa kweli nimefurahi sana kwa namna ya pekee ambavyo tumeweza kupatiwa vifaa hivi, lakini pia ujumbe huu naomba ufike kwa wale ambao hawakuweza kufika hapa, kwa jamii nzima, mkifika mwambie tumepokea mashine pamoja na kompyuta kutoka kwa ndugu yetu William Karantini. Lakini pia tuna somo la kujifunza, swala la kutoa. Kwenye kutoa sio kwa sababu mtu ana mali nyingi, hapana. Kuna watu wana kila kitu, lakini kutoa, kusaidia wenzake ni nini? Ni shida. Kwa hiyo unaweza ukawa nacho lakini sio namna kutoa, lakini anavyo, Mungu amembariki. Kwa hiyo akaona angalau hichi alichonacho, na sio kidogo, hichi ni kitu kikubwa, ametoa kwa ajili ya ndugu zake. Na sisi tuige mfano, tunapoambiwa masuala kama haya kuchangia maendeleo kwa ajili ya shule yetu, tujitoe. Wewe sasa hivi ukiambiwa utoe 1000 tu inakuwa ni changamoto, lakini yeye mwenyewe amejitoa. Kwa hiyo tuige mfano jamani, tunapoambiwa swala la maendeleo ni ya kwetu, tujitoe na sisi. Haleluya, tupige makofi basi kidogo. Wamama vigelegele hamna jamani. Naomba tuige mfano huu ambao mwenzetu ametuonyesha njia, lakini pia msaidiane sana wale ambao hawajui, mfikishe taarifa hizi watu wajue. Lakini pia pale alikotoa, Mungu azidi kumbariki katika kazi zake, basi kila analofanya likawe jema kwake, mabaya yote yakae mbali. Siri ya kufanikiwa ni kutoa. Pale alikotoa, hata kama kuna jambo baya lilikuwa linamjia, basi Mungu anamwepusha nalo, mali zake zinakuwa na nini? Na ulinzi. Ulinzi upo. Kwa hiyo mnapanga kufanya hivi, lakini hapana, mnafungwa macho hamuoni. Kwa sababu ya nini? Kwenye kutoa. Wale ndugu zangu wa Kristo, mchungaji yuko hapa nadhani anafahamu sana. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa kuweza kuhudhuria tukio hili la kihistoria, halijawahi tokea. Labda kama ni miaka hiyo kuna kitu kama hichi au kuna mtu alikukabidhi kitu kama hichi sijui, lakini najua ndio mara ya kwanza. Na mzigo kama huu ni shule nyingi, ni changamoto, ni kilio. Ukienda wilayani, halmashauri yenyewe imenunua mashine mwaka juzi nadhani, hawajawahi kuwa na mashine. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Shule ambazo zina photocopy mashine ni shule za kule Nyamongo kule mgodini kule ndio unaweza kupata vitu kama hivi. Lakini sisi Kubiterere tumekuwa namba moja. Tupige makofi jamani. Kwa hiyo sasa sisi tuna deni, walimu wenzangu tuna kazi kubwa, tuna deni. Kitu ambacho tunataka tuonyeshe sasa ni kuweza, lakini pia sio mbaya kwa sababu tuko hapa na nipate nafasi hii kitu pia, japokuwa tumepewa elimu za kuanzia maisha hapa, naomba nizionyeshe, nisije nikasema ni mimi nimetoa. Hapana. Huu mzigo umekuja full, rimu hizi hapa ziko 5. Alafu kuna kitu kingine, ule wino uko wapi? Kuna wino nadhani ipo kwenye box hapo. Kuna wino wa kuanzia maisha pia huko hapo. Tumepewa vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo najua sisi ni wadau pia, sio mbaya kama itawapendeza, lakini
Naitwa Janet Joseph Chacha katika shule ya msingi Kubiterere. Tulikuwa tunaferi mtihani katika shule ya msingi Kubiterere kwa sababu kompyuta haikuwa hapa shuleni, tulikuwa tunaferi mtihani sana. Kwa sababu sasa hivi iko hapa shuleni tutafaulu wengi katika shule ya msingi Kubiterere. Tunamshukuru Mwalimu William Karantini kwa kutuletea kompyuta Katika shule ya msingi Kubiterere. Zaidi tutafaulu kwa wengi kupitia mtihani.
Kwa majina naitwa Christina Makongo Mageigwa. Changamoto tuliyoona hapa shuleni, changamoto ya watoto kufaulu. Sasa hivi tumeona William Karantini ametuletea kitu cha maana sana. Inawezekana hata sasa hivi wataanza kufaulu zaidi na zaidi. Ufaulu ulikuwa sio sahihi sana, lakini sasa hivi tumeona wataendelea kufaulu zaidi.
Jina naitwa Mwalimu Daniel Kururia, ni afisa elimu kata ya Mwema, na ni kweli kabisa kwamba tulikuwa na changamoto ya swala la photocopy kwenye kata hii, miongoni mwa kata chache katika halmashauri ya wilaya Tarime ambazo zilikuwa hazina photocopy machine, lakini sasa tunamshukuru Mungu kwamba kupitia kampuni ya Karantini William tumepata photocopy machine na kompyuta ambavyo vitatusaidia kuinua taaluma. Kuna muda matokeo yanakuwa yanasumbua, lakini pia kuna muda ambapo mitihani inakuwa ni pungufu kwa watoto. Sasa tunategemea tutakuwa na mitihani mingi kadri iwezekanavyo na taaluma itainuka. Na ni wito wangu kwa wazazi wengine na wadau wengine wa maendeleo ya elimu, kitaaluma na elimu ambao wako katika maeneo haya na hata walioko nje, kuwiwa kuona kwamba kuna umuhimu wa kupata vitu vya namna hii vya kusapoti elimu kwenye shule zingine tulizonazo. Tuna shule ya Korotambe, shule ya Kwigenge, shule ya Muungano, shule ya Wakulima na sekondari zetu mbili ya Kubiterere na Korotambe ambazo nazo zinahitaji mahitaji kama haya na wakati mwingine hata yanayozidi haya. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wadau waweze kuona jambo hili na kusaidia ili angalau taaluma iweze.
Mchungaji Filipo Justus ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya shule hapa Kubiterere. Nashukuru sana kwa sababu ya kompyuta ambayo tumepata kutoka kwa William Karantini. Kwa kweli imekuwa ni changamoto kubwa kwa siku nyingi tangu nimeingia katika uongozi huu. Matokeo yamekuwa si ya kuridhisha, na changamoto hiyo imekuwa wazazi wanapoitwa kuelezwa kwamba shida kubwa huwaga wanafunzi wanakosaga mitihani ya testi ya wakati kila wakati, lakini wanapoambiwa wazazi wachangie sehemu, mara ya kwanza wanaitikia, lakini kutoa hela inakuwa ngumu. Alafu wanasema pia kwamba mheshimiwa alishakatoa mambo ya kuchangia, kwa hivyo hiyo haipo. Kwa hivyo inakuwa changamoto, lakini kwa sasa najua kwamba mitihani sasa itakuwa inatolewa kila wakati, yani mitihani ya testi kwa ajili ya wanafunzi wetu. Tunashukuru Karantini kwa hichi ambacho amekifanya. Mimi binafsi pia nishukuru kwa niaba ya wanakubiterere wote. Najua sasa kwa kushirikiana na walimu matokeo ya shule ya Kubiterere yatakuwa ya kuridhisha kabisa, na hata wanafunzi au wazazi wataweza kuridhia kabisa na watoto wao kile watakachokifanya. Mimi binafsi
Mimi kwa jina naitwa Samson Thomas, maarufu niite Majani CCM. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata teule ya Kubiterere. Kwa hiyo kuna jambo ambalo ndugu yetu Bwana Karantini amefanya la msingi zaidi na la maana zaidi, ambalo kwa kweli wananchi wa kata ya Kubiterere au kata ya Mwema kiujumla tulikuwa tunapata changamoto nyingi sana katika mashule yetu ya msingi kwa ajili ya mitihani watoto wetu kufanya mara kwa mara na kujikumbusha. Lakini sasa kwa muda huu alivyoweza kutununulia mashine ambayo ni photo mashine pamoja na kompyuta, mimi nimesema kwamba amefanya jambo la maana sana, kwa sababu ametuweka wazazi tumekuwa sasa na uhuru, hatutapata muda wa kutoa vimichango vile vidogo vidogo ambavyo tulikuwa tunatoa. Kwa hiyo mimi ninasema kwamba wadau kama hawa ndio tunaowahitaji kwenye maendeleo, hata kwenye uongozi. Sio muda ule ambao tunafika mtu kama ni uongozi anapata, alafu hata ikifika muda wa maendeleo hawasaidii wananchi kufanya maendeleo au kuwapa wananchi hamasa ya kuweza kufanya maendeleo. Lakini ndugu yetu Bwana Karantini ametutia hamasa moja kubwa sana. Kwa hiyo wananchi tunayo shauku na tunayo furaha kubwa sana. Kwa mfano mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nimepata furaha kubwa sana kwa sababu ni mwanachama wangu. Kwa hiyo ni moja ya ilani ya Chama cha Mapinduzi anatekeleza, kwa sababu tunatafuta wadau. Kwa hiyo kama yeye alivyoweza kupatikana amefanya moja ya jambo, tukio moja kubwa sana. Kwa hiyo jamani, Kubiterere tunasema tuko vizuri sasa hivi shule ya msingi kwa hili lililoweza kufanyika hapa. Mimi ninamshukuru na ninaendelea kumshukuru na ninamshukuru zaidi. Mwenyezi Mungu ambariki.
Na vitu vingine vyote ambavyo tuliainisha.
Hizo fedha wadau kama William Karantini hawezi kuacha kuchangia. Na Meta Shongole ambaye pia anafanya kazi nzuri sana pamoja na Mathias na Mabe, huyu ni mheshimiwa mbunge wa Kuria West. Ni wadau tunakutana hata kwenye misiba tunahudhuria. Kwa hiyo ambacho William amefanya hapa, mimi namuunga mkono, mpelekeni salamu. Mwambie mbunge ametukuta kwenye tukio, anakuunga mkono sana, na hakuna mtu atatoa maneno maneno hapo kwamba William amechangia, kwa sababu hahitaji udiwani wala ubunge. Hahitaji hicho, lakini kwa kweli mtu ambaye anajitoa, na hata kwenye ofisi ya chama pale wilaya anachangia, mkoani anachangia, wanafahamiana na mheshimiwa Chande mwenyekiti wetu mkoa, walienda mpaka mle kwa kweli mtu ambaye mimi namuunga mkono. Na mimi ninapenda vijana kama William Karantini, watu ambao Mungu amewajalia kuwa na mkono mrefu kwa maana ya kipato, alafu wanarudi kwao wanachangia mtu maendeleo na wasaidia. Mimi nitaomba umwambie kwa kuwa hii kata ni moja, kwa maana ya kata ya Mwema ya kiserikali, kata mbili za kichama, achangie ikiwezekana shule moja hapa na shule moja kwenye kile kata ya Mwema, ili kubalance mambo. Sio, mnaelewa eh? Bali sisi kuonekana kwamba anaangalia kwao tu. Kwa hiyo mwambie mbunge amekushauri kwa kuleta afya ya kata hii, kwa sababu ishachangia shule ya msingi Kubiterere, changia na kule Kurutambe ili kubalance. Lakini pia kumbuke mlikuwa na shida kubwa sana ya sekondari hapo. Uongo kweli? Imefunguliwa haijafunguliwa? Shule imeanza, ingawa najua kuna changamoto. Lakini nataka niwaambie hakuna jambo kubwa na hatua muhimu kama kufungua hiyo shule sekondari Kubiterere. Ni hatua muhimu sana. Hiyo sasa kwa kuwa imesajiliwa, kila mwaka serikali itaongeza bajeti, kila watakapoajiri walimu wataleta walimu hapo. Watoto wanapata shida tu kwa muda huo. Na mimi mwezi wa 7 ziara ya kwanza ni ya kuja katika eneo hilo kwenye hiyo shule. Sasa napoona mdau wa maendeleo anakumbuka eneo la shule, naomba mpigie makofi mengi sana William Karantini. Na mimi hapa nisingekuja kwa sababu hapo mimi sikuwa nimealikwa. Nimuulize mara mbili mbili mwenyekiti, kuna mtu akaniambia mwenyekiti, mbunge twende pale, kuna mdau anakabidhi kompyuta. Nikamuuliza mdau nani? Atende usalima. Nikamwambia hapana, lazima nijue mdau ni nani. Aliponiambia ni William Karantini, nimekuja hapa na hapa nitajiongeza na mimi. Najua huyu ni mdogo wake. Lakini William Karantini mimi mwenyewe kwenye ubunge wangu amenigusa mara kadhaa. Mara kwanza nilipoingia tu niliweka utaratibu wa kutafuta simenti na mabati nikayagawa kwenye maeneo mbalimbali kusaidia nguvu za wananchi. William Karantini alitoa mabati 600 akanipa, nikagawanya jimbo zima wakishirikiana ndugu Machugu Mamanyi. Machugu alitoa simenti 600, huyu mabati 600 nikabidhiwa nikasambaza. Lakini hata shughuli hii inaendelea Itoa Cup, Machugu Mamanyi na William Karantini kwa sababu ni marafiki wa biashara wale, pia watalishika mkono.